Sema ya ukweli, tofauti ni kubwa sana. Wakati ule tume ilikuwa inaongozwa, mwenyekiti wake alikuwa Jaji Lewis Makame. Ni mtu ambaye hata rais hawezi kumpa maagizo. Ni mtu, wakati ule tume ilikuwa inasimama yenyewe kufuata sheria za tume pamoja na kanuni zote zilizowekwa, na ulikuwa huwezi kusikia mambo ambayo siku hizi unasikia ya watu mara nyingine wengine kuzuiwa au kama sio kuzuiwa, lakini fomu zao kutokupokelewa. Unawezaje msimamizi wa uchaguzi wa ngazi yoyote, awe wa kata awe wa wilaya, watu wako hapo ofisini tangu kabla ya wakati ambao unatakiwa uwe ndio wakati wa mwisho, wako ofisini kwako, unawaambia nitazipokea baadaye, nitapokea baadaye, muda unapita, wako ofisini kwako, alafu wanaona unaweka ubaoni fomu ya chama kimoja, unasema huyu amepita bila kupingwa. Kitu cha namna hiyo kilikuwa hakijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi nasema kama watu wangelikuwa nchi hii wanapenda kujifunza, ningependa sana hata mwenyekiti wa tume ajifunze jinsi apate experience fulani au hata kwa kusoma jinsi tume ya Jaji Lewis Makame ilivyokuwa inafanya kazi.
Unahisi hii wapi wanakosea zaidi ambapo wanatakiwa wajirekebishe, ambapo wewe unapopaona zaidi?
Nadhani nimeeleza hapa mambo mengi kwamba lazima mambo haya ili yakae vizuri lazima kuwe na utawala bora. Utawala bora unapotetereka, na nimesema utawala bora ngazi kubwa ya nchi na utawala bora katika ngazi ya tume ya uchaguzi. Lazima hizo zote mbili ziwepo, ndio mambo haya yataondoka. Lakini kama utawala bora haupo, mambo hayo hayawezi kuondoka.
Okay. 2015 tumeona wa vyama vingi, yani Chama cha Mapinduzi, watu wengi wakihama kuja kwenye vyama vya upinzani, lakini leo tunaona tena tunashuhudia kwamba watu wale wale wengine ambao walitoka kwenye Chama cha Mapinduzi wanarudi tena kwenye chama hiko hiko cha Mapinduzi. Wengi wao wanabashiri kwamba ule mafuriko ambayo yalitokea kwa kile kipindi sasa hivi anarudi tena, lakini mbali na kurudi tena, wengi wanatabiri kwamba Mheshimiwa Sumaye naye inawezekana kawa mmoja kati ya watu ambao watarudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Nataka uambie Watanzania sasa hivi watu watarajie Sumaye atarudi kwenye Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Nimejibu hilo swali mara nyingi. Nimesema hivi, mimi sikuhama CCM kwa sababu labda CCM iliniudhi kwamba sasa maudhi hayo yameisha. Sikuhama CCM labda kwa sababu nilikuwa na ugomvi na Kikwete ambaye wakati huo alikuwa rais na mwenyekiti wa chama, kwamba sasa ameondoka kwenye nafasi hizo, sasa naweza kurudi. Sikuhama CCM kwa sababu labda nilikuwa namkimbia Magufuli kwa sababu alikuwa ndio mgombea wa CCM nafasi ya urais. Mimi nilihama CCM ili kujenga demokrasia ya kweli ndani ya nchi, kwa maana ya kwamba ninataka upande huu mwingine ambao ni wa upinzani na wenyewe tufike mahali ukiwa na nguvu kubwa kama CCM au kuzidi CCM, ili wananchi wa Tanzania wawe na nafasi ya kuchagua. Kama hawaitaki CCM wawe na nafasi ya kusema tunaweza tukachagua hawa, nao wana uwezo wa kuendesha nchi. Kwa hiyo nimehama ili kuimarisha upande huu wa upinzani, na mimi nataka kukuhakikishia kwamba ni mpaka hapo demokrasia ya kweli. Mimi shida yangu ni demokrasia na uzalendo. Hata Chadema nimesema, hata Chadema wakishika madaraka, sitataka wakae kwenye madaraka forever kwa kukandamiza vyama vingine. Kama wanataka wabaki kwenye madaraka, wahakikishe wanatenda mema na uchaguzi uwe huru. Kama watashinda kwenye uchaguzi huru, then wanaendelea kuongoza nchi. Kama watashindwa, lakini uchaguzi ni uhuru, na wao wanakaa pembeni. Vinginevyo, kama tukiendelea na utaratibu huu ambapo chama kimoja ndio kinavimba tu na kuhakikisha hakuna mwingine anayepumua, nchi hii itaendelea kuwa maskini, wananchi wataendelea kuteseka, wala tutaendelea kupiga makofi, lakini hakuna maendeleo, hakuna chochote.
Kwa hiyo nimehama ili haya yatekelezwe au yatekelezeke. Sasa narudije CCM wakati haya hayajatekelezwa? Kwa hiyo mimi siwezi kurudi CCM. Mimi nimehama kwa sababu maalum na nataka hiyo sababu itekelezeke. Ndio baadaye mimi sasa nitaamua kuwa raia wa aina gani, na wakati huo nitakuwa nimeshakuwa mzee.
Unawaambiaje watu ambao wametoka kwenye vyama vya upinzani wanarudi CCM na mwanzoni walikuwa CCM wakatoka wakaenda kwenye vyama vya upinzani?
Haya ni mawimbi tu ambayo hayana mwelekeo. Watu wanadanganywa na vitu vichache, watu wanatazama kwa upeo mfupi, lakini hao ni watu ambao ukweli kwa mafuriko yale walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuangalia matumbo yao. Kama ulihama CCM kwa interest ya wananchi na nchi, unarudije? Kwa sababu ukiwa upinzani, ukweli ni kwamba ndio una nafasi sasa ya kusimamia maslahi ya wananchi kuliko ukiwa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ina serikali na we huwezi kwenda ukapingana na serikali yako. Kwa hiyo ukiwa kwenye Chama cha Mapinduzi, ukweli ni kwamba nguvu yako ya kuweza kupigania watu wako ni ndogo. Unayo tu nguvu ya kwenda kubembeleza. Lakini ukiwa mpinzani unazo zote mbili. Unaweza kubembeleza ukitaka, lakini unaweza ukapambana kupata kile ambacho ungetaka wananchi wako wapewe, na hasa ukiamini kwamba ni haki yao. Lakini pia unakuwa na nguvu ya kutetea maslahi ya nchi. Kama kuna mambo kwa mfano ya ufisadi yanafanyika na kadhalika, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wakati wa awamu ya 4, serikali pamoja na wabunge wengi wa CCM walitetea sana swala la escrow account ya Tegeta. Leo inawaaibisha. Wapinzani ndio ambao walisema hili jambo si sahihi. Nimemshangaa tu nani Kafulila leo amerudi CCM, maana ndio aliyeliibua, na kweli leo inaonekana alichokisema ndio sahihi. Wale waliokuwa wanasema wewe tumbili leo amerudi kwenda kwao. Sasa ndio mambo haya, unapohangaika maslahi ya tumbo lako na maslahi ya umma unapata shida sana. Ni lazima uamue katika siasa kwamba mimi niko kwenye siasa kwa maslahi yangu, na kama una maslahi yako, kwani uende kwenye siasa? Nenda kwenye biashara, ndio kuna hela. You can make millions and billions if you want. Lakini kama unaingia kwenye siasa ni lazima usimamie maslahi, kwa sababu huendi kwenye siasa peke yako, unaenda kwenye siasa kwa kuchaguliwa na wananchi. Huwezi kutumia kura za wananchi kama kopo la kamari. Wananchi wamekupa, wamekuaminisha, wanategemea utawasimamia, utawahudumia katika mambo fulani fulani. Sasa katika kufanya hivyo huhitaji kurudi kwenye chama fulani. Pale pale walipokuchagua ndio nguvu yako ilipo.
Tuliona 2015 mlifanya vizuri kwa nguvu ya Ukawa, lakini leo kwenye uchaguzi wa marudio, kimfano hapa Ukonga tunaona CUF amesimamisha, Chadema amesimamisha, ACT naye anasimamisha. Unazungumziaje issue kama hii?
Hapana, ni hata 2015 CUF iliyokuwa imesimama ambayo ilikuwa na Ukawa, ilikuwa ni walikuwa bado wamoja, lakini tayari kulikuwa tayari na harufu ambayo ilikuwa inanukia ya matatizo. Na Lipumba kwa mambo aliyoyafanya, hata yeye anajua kwamba hayo mambo yakiendelea hivyo hata yeye hatakuwa na chama. Lakini sisi tunaamini tutaendelea kushirikiana na CUF ambayo wenyewe wanaita CUF taasisi, lakini hiyo tuseme hiyo ya Maalim Seif, maana sasa CUF imegawanyika vipande viwili, kuna ya Maalim Seif na kuna ya Lipumba. Sisi tutaendelea kushirikiana hata hapa kwenye uchaguzi huu tunashirikiana nao. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana nao mpaka hapo watakapotatua matatizo yao. Tunaamini haya matatizo yao yataisha, lakini yasipoisha basi wakati huo tutajua la kufanya.
Okay. Kwa hiyo yakiisha kwamba mko tayari kushirikiana nao pia au ambao watakaofanikiwa kushinda?
Kama ni wale ambao tunashirikiana nao, kama Kama ni wale ambao tunashirikiana nao. Kama ni wale ambao hatushirikiani nao, hatutashirikiana.
Neno lako la mwisho kwenda kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Kwa kweli neno langu la mwisho kwa Watanzania, nataka Watanzania wajue kwamba tunapopigania demokrasia katika nchi, si kwa sababu watu wanataka vyeo. Mimi leo nataka cheo gani? Sina cheo ninachokitaka. Lakini ni kwa sababu ya maslahi ya umma mpana. Duniani kote, ili maendeleo yapatikane ya uhakika, ni lazima kuwe na demokrasia ya kweli ambapo wale wanaotawala hawatumii vyombo vya dola kukandamiza upande wa pili, wala hawatumii vitisho vyovyote. Wanaruhusu uchaguzi ulio huru na wa haki. Kama chama cha upinzani kikishinda, mnakumbatiana, mambo yameisha. Hawa wanaendelea kuongoza nchi miaka 5, mnarudi tena ulingoni. Ukimpiga chini naye anakukumbatia, mnaendelea na utaratibu wa kuendeleza maisha ya Watanzania. Kwa hiyo watu wasije wakafikiri haya mapambano, watu wengi wanafikiri ni CCM na Chadema. Hapana, ni demokrasia dhidi ya kutokuwa na demokrasia. Kwa hiyo tunapambana ili tujenge demokrasia ya kweli, mahali ambapo itafika panapokuwa na uchaguzi, vyama vyote ni sawa, polisi wanasimamia haki, usalama wa taifa hivyo hivyo, chombo chochote kile kinasimamia, vyama vinashindana kwa usawa. Kama hii sakafu unavyoiona hivi, hamwezi kushindana wakati ardhi mnayoshindania imekaa hivi. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba haya yote tunapambana nayo.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.